Wakazi wa kata ya Mji Mkuu Manispaa ya Morogoro wameondokana na adha ya kupanga foleni muda mrefu kusubiri huduma ya afya katika vituo vya afya vya kata za jirani baada ya serikali kujenga zahanati ya kata yao iliyogharimu shilingi milioni 130. Wameyasema hayo mbele ya kamera ya Rindimo Media ilipofika kituoni hapo, ikiwa ni ziara yake ya kutembelea miradi ya maendeleo iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa Jafari ni mmoja wa wakazi wa kata ya Mji Mkuu ambaye anapata huduma katika zahanati hii. Amesema kwa sasa wanafurahia huduma zinazotolewa mahala hapo, kwani wamerahisishiwa ukilinganisha na hapo awali wamekuwa wakitembea mwendo mrefu kufuata huduma hiyo.
Kwa jina naitwa Hawa Jafari, nakaa mtaa wa Karumi. Mara ya kwanza tu kabla zahanati hii haijajengwa, tulikuwa tunapata changamoto ya kwenda mbali. Usitoshe na umbali tu, foleni ilikuwa ni kubwa sana, ambapo tulikuwa wote tunapimia Nunge. Ukienda asubuhi unajikuta unarudi saa 6, saa 7 kutokana na foleni kubwa. Na kama unatakiwa uende hadi kwa dokta ndo unaweza ukakaa mpaka hadi saa 7, saa 8. Lakini kuwepo kwa zahanati ya Mlapakolo imetusaidia sana kwa sababu ni jirani na mtaa huu tunapokaa, na pia huduma zake ni nzuri.
Leo umekuja kupata huduma gani?
Leo nimekuja kupata huduma ya kliniki pamoja na mtoto anajisikia vibaya na homa. Kwa hiyo nimekuja kupima malaria pamoja na dawa za kukohoa na mafua.
Akizungumza na Rindimo Media, diwani wa kata ya Mji Mkuu Mheshimiwa Hassan Malingo ameshukuru uongozi wa awamu ya sita kwa dhamira yake ya dhati ya kuboresha na kusogeza huduma za afya kwa wananchi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia pesa milioni 130 tukajenga zahanati yetu ndani ya kata yetu ambayo kama nyewe waandishi mlivyoiona, na saizi inafanya kazi kwa wananchi pale kata ya Mji Mkuu. Kwa kweli wananchi wangu walikuwa wakipata shida sana kipindi kabla tujaanza kujenga hiyo zahanati. Wananchi walikuwa wakitoka ndani ya kata yetu, kuna umbali kidogo mpaka kufika katika zahanati ya Nunge ili kwenda kupata matibabu, na kulikuwa na msongamano wa watu wengi. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine mtu anaweza kumpeleka mtoto asubuhi saa 2 akaja kupata matibabu mtoto saa 8, saa 9 yuko na mama huko, kwa sababu ya msongamano wa watu. Lakini kwa sasa wananchi wangu wanatibiwa ndani ya zahanati yetu ambayo iko katika mtaa wetu wa Mlapakolo, wanafanyiwa vizuri sana pale na madaktari wetu wanapata matibabu yaliyokuwepo yote pale ndani ya zahanati yetu, ambayo mama na mtoto, mama mjamzito, operation ndogo ndogo, upimaji wa malaria, typhoid, vifua kwa watoto.
Dr. Karim Kachuma ni mganga mfawidhi zahanati ya Mji Mkuu Manispaa Morogoro. Amesema kwa sasa wanatoa huduma mbalimbali ikiwemo chanjo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, huduma za wagonjwa wa nje yani OPD, ikiwa ni pamoja na huduma ya uzazi wa mpango kwa akina mama.
Kwa majina naitwa Dr. Karim Kachuva, mganga mfawidhi wa zahanati ya Mji Mkuu iliyopo mtaa Mlapakolo, Manispaa Morogoro. Hapa kwetu zipo huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa sasa. Huduma hizo ni pamoja na chanjo kwa watoto wa umri chini ya miaka 5, huduma za wagonjwa wa nje yani OPD, huduma za uzazi wa mpango kwa kina mama lakini pia kwa wajawazito, lakini pia huduma za kimaabara pamoja na huduma za uchanjaji. Kwa sasa kituo chetu tunapokea wagonjwa 10 mpaka 15 kwa siku, ambapo mwanzo kabla ya uwepo hichi kituo hawa wagonjwa walikuwa wanaelekea kituo cha jirani ambapo kulikuwa na msongamano mkubwa wa wagonjwa na kupelekea ucheleweshaji wa kupata huduma kwa sababu ya idadi kubwa ya wagonjwa. Hivyo baada ya kuanzisha hichi kituo, wagonjwa wengi wamekuwa wakihudhuria, wagonjwa ambao wanaishi ile eneo wamekuwa wakihudhuria kwenye hichi kituo, hivyo kupunguza mrundikano wa wagonjwa kwenye vituo vya jirani. Hivyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuboresha huduma hizi kwa ngazi ya msingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa bado kituo chetu ni kipya. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kupitia viongozi kuanzia Mheshimiwa diwani, viongozi wote wa mitaa pamoja na ofisi ya mtendaji. Tumekuwa tukishirikiana kupitia vile vikao ambavyo wanavifanya ndani ya mitaa na kata.
Kuwaeleza wananchi juu ya huduma ambazo tunazitoa kwenye hichi kituo chetu na mpaka sasa tumefikia wapi kulingana huduma ambazo tunazitoa.
Hii ni Rindimo Media.